Lakini raundi hii kila mmoja akimtambulisha mwenzake kwa namna ya kipekee. Naomba nianze na baba mwenye nyumba. Karibu Mr. Emmanuel.
Asante sana ndugu MC. Wageni waalikwa, napenda kumtambulisha, ana majina mengi kwangu mimi. Ni bayo wangu, mama wa watoto wangu, kipenzi changu, Mike Pwinto, anaitwa, unaweza kumuita Faith au Febronia au kipenda Fobo. Sasa hivi anaitwa Faith Frank Mchami au Mrs. Mchami.
Jamani, vigelegele havitoshi, havitoshi, havitoshi. Mbena, haya, mkaribishe binti wa Kipare.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
By the way, I'm proud nimekuwa Mkatoliki. Kristo.
Tumaini letu.
Jioni ya leo nawashukuru sana kwa kufika hapa leo. Siku yetu muhimu sana, mimi na mwenzangu Emmanuel au Mr. Mchami. Napenda kumtambulisha mume wangu. Last week nilikuwa namuita mume wangu mtarajiwa, leo ni mume wangu rasmi, halali yangu,
Rasmi. Yeah.
my forever. Nakupenda sana. Tumetoka mbali sana. It has been 8 years.
Okay.
Yes, tuna almost tuna celebrate 9, but it has been 8 years and tumepitia tulioyapitia. Today tumeamua kuhalalisha
Okay.
kwamba sio akipita yule sio mkeo wa kubahatisha au mmeo. Leo tumeoana, ni mume wangu na mimi ni mke wake. Sasa hivi ni zaidi ya mume wangu. Toka marehemu babangu atoke, amekuwa ni kama baba yangu.
Wow.
And he's my best friend. Yani sina haja ya BFF. I'm sorry Bruin. Sina haja ya BFF na mume wangu hapa naweza nikaongea chochote.
Wow.
Na akanishauri chochote na akaniongoza. But napenda kusema kwamba I'm thankful today tumehalalisha na I'm very happy to be your wife, to be your only one, to be one and only as you saved one. Yes, my beautiful one. Yes. Mimi jamani ni bayo wake. Bayo wake. Anapenda kuniita bayo. Bayo wake, this is my husband, Mr. Emmanuel Christopher Mchami.
Pigeni makofi. Wow.